Na yule bwana wanataka tushirikiane, na wale wanajifanya wasomi wana sifa, wakipanga hivyo vyeo mimi ndo nitapata pale, nisipate kitu, wataniangusha wale, maslahi yangu yataondoka. Kwa hiyo yeye anatoa hoja, dalili, uzushi, kuwasingizia watu ili alinde ngome yake. Anapandikiza kwenye nyoyo za mashabiki wake mambo wala hayana ukweli, basi tu. Lakini na kwa sababu mashabiki wake wanaona kauli ya mwisho inatoka kwa shekhe wetu, ndiye anayetuongoza, wanamsikiliza yeye, ndo panapatikana differences. Lakini si kama watu hawana marejeo, kitabu wanacho, mwenendo wa mtume wanao, wanaweza wakaongea kwa hoja na wakawafikiana. Lakini ubinafsi na mtu huangalia personal interest zake mwenyewe. Kwa hiyo la Mungu na lisiwe, lakini mimi hawawezi kunivurugia maslahi yangu. Baghian bainahum, watu wanatengeneza makundi kwa sababu ya kutaka kujikweza tu. Kila mmoja na yeye huwa keshajitengenezea nafasi yake, hataki aondoke hapo, ndo tatizo. Kwa hiyo Maka watu si kama hawakuelewa ukweli wa kuwa dunia ina Mungu, na si kama hawakuelewa kwamba anayoyasema Muhammad ni sahihi. Walichoangalia wao, Muhammad sasa anachokisema kitamfanya yeye awe mkubwa, watu wote sasa wamsikilize yeye, kauli ya mwisho iwe kwake yeye. Hilo moja, kwamba Muhammad ndiye atakayesikilizwa, sisi wengine tutakuwa hatuna sauti, tutalazimika na sisi na vyeo vyetu tumsikilize yeye Muhammad. Hiyo sababu ya kwanza ya kutaka kulinda watu vyeo vyao. Sababu ya pili ni maslahi, sababu kuwepo kwenye cheo ni maslahi. Maslahi yakipatikana vipi? Kwa kupitia masanamu. Sanamu, kuna masanamu 360 na zaidi pale Alkaaba yamewekwa. Sasa mtu anapotaka kwenda kuomba haja yake kwa Lata au kwa Uza au kwa Hubal au kwa Manata au kwa mwingineo, kule kuabudu au kuomba dua sio kwa bure. Kwanza unatoa sadaka, halafu ndo uombe haja yako. Yaani unaliomba sanamu halafu na pesa utoe, na mwenyewe ukaridhika kwamba dua yangu imefika mahala ndipo, na kwa baraka ya sadaka nilotoa haja yangu itatimia. Kwa hiyo kuwekwa kwa masanamu ile pia ni dili kwa watu. Sanamu halinywi maji, halinywi juisi, haliogi kwa sabuni, halitaki ta chakula. Sasa sadaka hizi zote linazopewa sanamu lile zinaenda wapi? Nyinyi basi hamna akili, wakubwa ndo mfuko wao huo. Maslahi pale anayavunja Muhammadi. Watu wana mitumbo mikubwa huko juu, kauli zao sheria kwa watu wengine, kumbe wao wale watu wanafanywa wao wachumie watu tu, wachumie watu tu. Allah alipoona batili imezidi, dhulma imekithiri, kaleta kitu cha kuwakomboa watu hao walokuja kukombolewa, kwa sababu wameshapandikiziwa vitu na wakubwa wao. Wao ndo wakawa askari wa kumpiga mtume wa Mungu anayewakomboa wenyewe. Na mnanielewa? Lakini sasa wale watu walokuwa wakalinda maslahi yao, wakalinda na vyeo vyao, hawakumkubali Muhammad kiurahisi. Walimpinga kwa nguvu zao zote. Palipohitajika silaha walitumia silaha, pakuua wameua, wakaua watu wengi sana, kwa sababu wameamini tu dini ya Muhammad. Wakawadhuru watu kwenye nafsi zao, kwenye mali zao, wengine wakawatia hasara, wakawachomea mashamba yao, mifugo yao, majumba yao, mengi wakafanya. Mwisho walipoona hawamuwezi Muhammad, kila wanachokifanya ndo kwanza anapata watu, wakawa wanamuwapiza, wanamuombea kufa. Wanasema natarabasu bihi raibal manun, tumstamilie, hana muda mrefu huyu, siku mbili hizi hizi atakufa, tutamtega, tutampata tu. Wao walikuwa wanamsubiria afe. Tatizo ni Muhammad. Hawa watu wetu wenyewe tunao siku nyingi, tunaweza kuwadhibiti, lakini huyu mtu kampeni yake ni ya hali ya juu, akisema na mtu kamchukua. Kwa hiyo tukimuua Muhammad au akafa Muhammad, waliobakia tutawadhibiti, watabaki tu kwenye utaratibu, lazima wataheshimu utaratibu wa nchi. Kwa hiyo walikuwa wanamsubiria Muhammad afe, na wanaomfuata watakaokuwa wakaidi watateketea. Lugha iliyotumika, qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, munaonaje ikiwa Allah ataniangamiza mimi? Potelea mbali mie, siku zangu ziwe fupi, nifilie mbali, nishakufa, na hao walio pamoja na mimi nao wafe wote, mbakie nyie.
Na ukafiri wenu. Ninachokuelezeni cha haki, aliyenituma ndo aliyewaumba nyie wenyewe, anayokuelezeni kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi. Wewe utang'ang'ania Yesu Mungu, Yesu Mungu mpaka siku ya Yesu kuja kukataa, mie siye jamani, mie siye. We uko wapi wakati huo? Unaenda motoni hivi hivi kwa sababu ya starehe ya miaka yako michache ya duniani. Ukweli ukaukatae kwa kulinda maslahi, pesa tu na chakula bora. Akili we unaambiwa maisha hapa duniani madogo tu ya miaka michache, huko kuna maisha hayana mwisho. Tafuta maisha ya raha yasiyo na mwisho kwa kipindi hiki. We unalewa raha ya hapa, bia na kitimoto ikakutoa imani, ukatae ukweli. Sasa ndo Mtume akaambiwa aseme hivyo. Nyewe watu namna gani? Lakini kul, Muhammad, hebu waambie, araaitum, wanaambiwa watu wa Maka wenye kuabudu masanamu, na hiyo kauli ina apply kwa wanaopinga haki wote popote pale. Nyinyi kwani mnaosema sisi tutakufa, na wanajitahidi kuua, itokezee sababu ndogo tu wataua mpaka msikitini, halafu wanajisifu tumewaangamiza mashetani hawa. Yaani watu wako kwa Mungu ndo wanaambiwa mashetani, sijui wao watakuwa nani. Wale watu walio kwenye batil wanawaita wenye haki ndo mashetani. Sasa wao sijui, sisi tukiwa mashetani wao sijui watakuwa nani. Ukweli upo kwamba ulimwengu una mwenyewe Mungu mmoja. Wao wanakataa kauli ya kuwa Mungu ni mmoja, watatu kwao. Ina maana ndo watashinda, kwa sababu waungu wao wengi, watu si mmoja, watamshinda. Kioja inakuwa tena aibu kwa binadamu aliopewa akili yake timamu, mambo mengine kufanya. Sasa kama wao watakusubirieni nyie mufe, waambieni hivi, araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, munaonaje kwani jitihada zenu zote na dua zenu zote za kuwapiza sisi tufe, Mungu akubali dua yenu atuangamize sisi, mimi na wanaonifuata, tufe, mubakie nyie na dunia yenu na starehe zenu. Faman yujiru alkafirina min adhabin alim, atakayewaokoa makafiri hiyo siku ya Kiyama wasiende kwenye adhabu yenye machungu nani? Maana huyo Mungu mwenyewe ndo mnamkataa yeye, siku hiyo ndo hakimu. Hichi cha kuwakomboa nyinyi hapa kakuleteeni ndo mnakikataa.